Guys, watu wa TikTok wamewaka moto, wanasema Kanyari should be arrested. But my guys, inakaa hamfuatilii story sana because right now I was on TikTok. You know why? Because I wanted to get this particular information. Mbona munafichiria Kanyari ati Betty Bayo alikuwa amekufa? You see, Kanyari amekuja online akasema, niko na uwezo, ningeweza kuongea na viongozi wengi sana, tupeleke Betty Bayo United States of America aende atibiwe leukemia. Alafu tena nikakumbuka, Kanyari si ulituambianga wewe ni pastor, wewe ni prophet. Kwani Mungu hakukuonyesha Betty Bayo ni mgonjwa? Unajua watu wengi hawakukuambia because walidhani wewe juu ni prophet unaona hii kupitia dunia ya kiroho. So dunia ya kiroho haikufanya kazi on that particular matter. But anyway, a con is a con. But Ngaruiya na wasanii wale wengine wote, kwani kupigia ex-hubby umwambie Betty Bayo ni msick saa hii, anahitaji this particular treatment, tumejaribu kwa hiyo hospitali tukashindwa. Kanyari ako na pesa, aliibia watu wengi 310. Si ndivyo mnasema? Saa hii Kanyari amejam yake yote. Amejam. Karibu hata anyambe. Ushaiona mtu amekaza sura hii? Mimi hata ile time Kanyari sister yake alikufanga, sikuona Kanyari akiwa amekasirika hivyo. Saa hii ako very emotional. Hata hataki kuongelea hiyo story because analialia. Mi sijui ni kujifanya ama akona that particular feeling. Unajua unaweza kuwa na hiyo feeling, una feel like oh my God, hata kama alikufa, I needed to tell her I'm sorry for what I did to her. My guys, watu wengi wako hapa online and they are still asking what did Kanyari did ili wakakosana na Betty Bayo. So, Betty Bayo aliolewa na pastor ambaye alikuwa anaitwa Prophet Kanyari, jamaa ambaye alikuwa anadhania ameokoka. But KTN wakafanya documentary. Ile documentary ilikuwa inaguzia jinsi ambavyo Kanyari amekuwa akiambia washirika wake yeye ni prophet, lakini alikuwa analipa watu ili apate kudanganyana kwa madhabahu. Anaenda anawaambia, mi naweza kuosha mikono ikue damu. Kumbe alikuwa anaficha huku potassium permanganate 7. Ikiingia hivi iguzane na maji, maji inakuwa kaa damu. Alafu anakuambia ona makosa yako, maji ishaanza kuwa damu. Alafu alikuwa anaambia watu, ana force watu, toeni sadaka ya 310 akitumia Bible verse ilikuwa inaitwa Malachi 3 verses 10. Ndio maana alikuwa anaitisha tumeni 310. Everyone wenye alikuwa na listen, unatuma 310, alafu unaguza redio yako. On that particular moment hakukuwa na TV sana. Anawaambia guzeni redio zenu na ile kitu unataka itakuja kutimia. Kumbe hii time yote jamaa alikuwanga mukora. Hakuanga hata alikuwa na account kwa TV. Betty hakuwa ijua. Alikuwa nadhania bwana yake ni mzuri sana. Lakini mimi nikajikuja nikajiuliza, ile time walikosana, walikuwa wameoana for 10 good years. Walikuwa kwenye ndoa, kwa kina ndoa 10 good years. Walikuwa wamebarikiwa hiyo time na watoto wawili. Kadem kamoja kanaitwa Sky Victor, alafu kaboy kamoja kanaitwa Dani. My guys, ile wakati TV zote zilipeperusha Pastor Kanyari ni mwizi na ni muongo, church yake venye ilikuwa inafurika watu hivi. Hey, watu walistuka. Betty Bayo kaa bibi ya pastor, yeye akaketi hivi akajiuliza, ai, mi naendelea kukaa na huyu msee kwa nyumba na huyu msee ni mwizi. Ai, huyu ataniharibia. Alafu ukumbuke Betty Bayo alikuanga talented artist wa gospel. So alikuwa zile za 11th hour, I don't know what, I don't know what. Hizo hizo ngoma za Kikuyu mzuri tamtam zilikuwa zinachezwa sana kwa radio. Ai, Betty Bayo akaona hapa nitamwaga unga na nitachoma. My guy akafanya nini? Akaambia Pastor Kanyari, adios, we ni mkora, you have betrayed me na nimeishia. Akaenda. My guy, that is the reason yenye walikosana. But kama ni saa hii usikie bwana yako ni pastor na ni conman wa 310, kama bibi, hata ukiwa artist mkubwa unaweza toka kwa hiyo ndoa? Ah, saa hizi hawezi toka. Pesa ndiyo inaongea saa hii. Can you see the difference of personalities? Betty Bayo was a good girl. Good girl, ndio maana akapata happy loving husband ambaye alikuwa anaitwa Tash. Tash ambaye hakumzalia watoto, lakini wameishi na Tash for the last 5 years. You see, for the last 5 years ndio wamekuwa wameona na Tash. So watu wangu wa power, do not judge. Wewe ukiona mtu ametoka kuondoa mos mos bila kuleta madrama drama, bila kuongea mingi, usikuja kusema, "Oh, huyo ni nani? Why is he doing like this, like this?" Tuache hizo. Sometimes ni situation mahali inakuanga. Kuna some particular situation ukikuwa kwayo, inakuanga noma mzai. So, watu wangu wa power, Wakenya wanataka kuua Pastor Kanyari na pressure because pale kwa social media wamekuwa wakimwambia ukweli, lakini unajua ukweli inauma. Wanaume, hao watoto hawafai kuwa na Pastor Kanyari, wanafaa kwenda kwa Tash because Tash was a loving father. Can you imagine uoe mtu ambaye ako on the limelight, si juu tu ya mapenzi, alafu uendelee kulea watoto wa mwanaume mwingine? Hey. Lakini my guy, wanaume huku nje mko na nguvu ingine extraordinary. Hey, that's a good one. Hmm? Imagine umekaa hapo umekazana, eh? Unapeleka mtoi shule, all of a sudden huyo bibi anakufa, alafu watu wanaanza kutokutambua kwa mazishi ya bibi yako. You know? Sasa huyo jamaa ako all alone. You know? Ako all alone, anatembea peke yake. Lakini huku Pastor Kanyari, mbogi ya TikTok imejaajaa hapo, content creators, kamera kaa 26 ziko hapo. Anafanya press conference after 3 hours, lazima address the media, ambia that is my ex-wife mwenye amekufa. Woye la Santa Barakate Sanmori, anaongea in tongues kuambia, you know, this is the situation, my guy. Sasa wenye mimi niwaulize, who do you think deserve to stay with the kids? Because according to the law, nilikuwa nimewaexplainia in the video below, Pastor Kanyari is liable kukaa na watoto. But mi kitu nashangaa, atakuwa akiwapeleka kwa ile kanisa yake, wanaanza wanarukaruka, wanaambiwa, "Hey, fanyani hizi madrama drama." Ile church ya Pastor Kanyari yenye anachoma smokie, watu wanapikiwa huko ndani, wanakula mitungo. Whatever, man.